Madai ya mishahara kwa watumishi. Kuna baadhi ya changamoto nyingine zinazomkabili mtumishi huyu kama ifuatavyo. Moja, pamoja na serikali kuagiza mifuko ya hifadhi ya jamii baada ya kuunganishwa iendelee kutoa mafao kwa utaratibu wa kikotoo cha zamani, lakini mpaka sasa bado kuna baadhi ya mifuko ya hifadhi ya jamii inatumia utaratibu wa kikotoo kipya. Hapa inamaanisha kwamba kama alivyotoa tamko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba utaratibu utumike ule wa zamani wa mifuko ya hifadhi ya jamii, waendelee kulipa kulingana na utaratibu wa mfuko husika. Lakini hata hivyo, sisi TUCTA tuna masikitiko makubwa mno, kwani mifuko hiyo inaonekana ni kama inapingana na agizo la Rais aliyoitoa wakiwa pamoja na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Mifuko yote ifuate utaratibu ule wa zamani ambao kwa kiutumia. Kuna baadhi ya watumishi walipandishwa madaraja mwaka 2016, lakini mwezi Juni 2016 madaraja hayo yakafutwa kwa agizo la Rais kupisha uhakiki wa vyeti feki na wafanyakazi hewa, kwa ahadi kwamba baada ya uhakiki watarejeshewa madaraja yao na kulipwa malimbikizo yao, ila mpaka sasa kuna baadhi hawajaona mabadiliko yoyote na waliopandishwa madaraja bado wanadai malimbikizo yao. Tatu, kuna baadhi ya waajiri hawataki kabisa zoezi la kupata wafanyakazi bora kwenye taasisi zao lifanyike kwa kisingizio kwamba hawana fedha wala zawadi yoyote ya kuwalipa wafanyakazi bora.
Kwa wafanyakazi pia huwapa motisha wafanyakazi na kujisikia wapo sehemu ya taasisi husika au shirika husika.
Mfano Magoha, Elia Noah, Elia Noah. Wakati huo
Hivyo basi tunawasihi waajiri ambao wana kasumba ya kusema kwamba hawana fedha kwa wafanyakazi wao, walitambue kwamba wanakuwa wanawanyima fursa na moral kwa wafanyakazi kuweza kufanya kazi kwa kujituma na weledi wa hali ya juu.
Asrida Sinkala, Simoni Ntapula, Simon Ntapula,
Pale ambapo wafanyakazi wanapokuwa wanathaminiwa kwa kupewa zawadi tofauti tofauti, kwanza hii inawajengea imani kubwa sana wafanyakazi na wanaweza kujituma kwa hali na mali katika kufanikisha na kutekeleza malengo ambayo wanakuwa wamepangiwa na waajiri wao.
Frenki Makandawa.
Ni wasihi waajiri wote watekeleze huu utaratibu.
Tunaingia Juvenali Manzi,
Ni utaratibu mzuri unaoweza kuamsha hari ya wafanyakazi kuweza kufanya kazi na wafanyakazi.
Juvenali Manzi.
Kama alivyotangulia kuzungumza mratibu wetu, tunapendekeza kwa mkoa wa Rukwa at least zawadi ianzie kima cha chini kiasi cha shilingi 500,000.
Kuna Rafaeli Kanyuka, Rafaeli Kanyuka.
Haiwezekani. Kwa hiyo waajiri na waomba mjaribu kuwa na taratibu za kuwa pamoja na watumishi wenu. Ukishakuwa mwajiri sio kwamba wewe ni malkia au ni sultani, hapana. Kwa sababu ndio maana kuna sheria za kazi zimewekwa ili kuwaongoza mfanyakazi na kumuongoza mwajiri. Kwa hiyo tukifuata hayo, hakuna mgogoro kati ya mwajiri na mfanyakazi wake, hakuna.
Kwamba katika sekta ya ujenzi hizi wa China, lakini vile vile kuna hawa wakandarasi wazawa, imekuwa ni tatizo sana, kwani kwao imekuwa ni shida sana kutoa mikataba, lakini hata wakitoa mikataba kama kwa makampuni ya kigeni wanatoa kwa lugha ya Kiingereza. Watanzania wenzetu ni wengi sana ambao lugha hii kwao sio rafiki sana. Sasa tutoe wito na tungeomba kuliwasilisha mbele yako kwamba tungeomba hawa wenzetu wa kampuni za kigeni kutumia lugha ya Kiswahili ambayo ndio lugha yetu ya taifa. Lakini nitoe rai vile vile kwa wakandarasi wazawa. Wengi wamekuwa wakiwachukua wafanyakazi na kuwapeleka porini na kuwatelekeza kule. Wanawachukulia dagaa na unga, wanawaweka huko, wanatengeneza madaraja, alafu yeye mkandarasi anaondoka. Tumekuwa tukipata shida sana ya kuweza kuwatafuta. Tumetumia njia za posta, unakuta hapatikaniki mkandarasi, mara yuko Dar es Salaam, wala yuko wapi. Tuna kesi nyingi zinazoendelea katika kampuni hizi za ujenzi. Nitoe rai yangu kwamba sekta hii inahitaji msaada mkubwa sana wa elimu, lakini vile vile tukishirikiana na mamlaka wakala wa barabara TANROADS, tungeomba tushirikiane nao ili kuweza kusaidia sekta hii ambayo ina shida sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya kazi imekuwa pia na jukumu la kusimamia uundwaji wa mabaraza ya wafanyakazi ambayo kimsingi huwakutanisha waajiri na wafanyakazi wao ili waweze kujadili mambo mbalimbali yanayohusu taasisi kiujumla na kuanzisha uongozi wa pamoja, kudumisha nidhamu ya wafanyakazi wote, kudumisha demokrasia, Na kuongeza ufanisi wa kazi na kushirikisha wafanyakazi katika mipango ya utekelezaji, usimamizi na upimaji wa malengo na tathmini ya ufanisi wa tija katika vikao vya uongozi,
ili apate huduma ambayo inastahili, sio nusu nusu, kwa sababu huku unasikiliza simu, huku unamsikiliza yule anayetakiwa kuhudumiwa. Hii ni tatizo kubwa ambalo limejitokeza miongoni mwetu sisi wafanyakazi. La pili ni kushughulikia malalamiko na kero za wananchi. Wafanyakazi mnatakiwa kushughulikia kero zote ambazo zipo ndani ya uwezo wenu kwa weledi na kwa mujibu wa sheria. Kero zilizopo nje ya uwezo wenu ziwasilishwe kwenye mamlaka husika kwa wakati ili ziweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Zawadi mlizozipata, vyeti pamoja na fedha, isiwajengee kiburi, iwe basi ni chachu ya kufanya kazi zaidi na zaidi. Na wafanyakazi wengine muwe na wivu, ingawa msijinyonge, muwe na wivu, lakini wivu wa kutamani kuwa mfanyakazi hodari katika kipindi cha mwaka kesho. Wafanyakazi oye! Wafanyakazi safi! Lakini pia kuna fedha mmezipata. Kuna watu wamekuwa wakiwaangalia nani amepata shilingi ngapi. Tunzeni fedha zenu vizuri zisije zikaibiwa. Lakini pia msiende kwenye nyumba ndogo, kwa sababu mtu atachukua fedha hapa. Kuna nyumba ndogo za kike na za kiume. Kwa hiyo jihadharini. Na huko familia zenu zimesikia kwamba mmepewa zawadi tena ya fedha. Wafanyakazi oye!
Tujiunge, kujitenga hatari. Solidarite,